Nimefika kwenye kituo cha polisi cha wilaya ya Butiama na kazi niliyoifanya ya kwanza ni kupokea taarifa juu ya huu mradi, na nimefanya hivyo kwa sababu jana nimeona kwenye mitandao ya kijamii usiku wa manane wakisema fedha zimepigwa huko wapi? Butiama. Kwanza, mradi huu una thamani ya shilingi milioni 802. Ni kweli matarajio kwamba mradi huu ukianza na kukamilika, fedha ambazo zimepangwa kwenye bajeti ya serikali ni shilingi milioni 802. Ni mradi wa kituo cha polisi chenye klasi B, lakini chenye hadhi ya kituo cha polisi cha wilaya. Maana yake hapa tutakuwa na mambo matatu yanayofanyika ndani ya kituo hiki. Cha kwanza, tutakuwa na ofisi ya mtu anayeitwa OCS ama mkuu wa kituo. Cha pili, humu ndani kutakuwa na ofisi za kamanda wa polisi wa wilaya ya Butiama. Cha tatu, humu ndani kutakuwa na ofisi ya masuala ya uchunguzi tunawaita OCCID. Lakini jengo hili pia litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kubeba mahabusu. Kwanza tuna selo sita. Selo ya kwanza ni kwa ajili ya walemavu, lakini pia tuna selo ya watoto chini ya miaka 18, selo za watoto wa kike chini ya miaka 18, watoto wa kiume chini ya miaka 18, na selo hiyo ina uwezo wa kuchukua kati ya watu 10 hadi 20. Lakini tuna selo ambayo inachukua watu 30 maximum kwa ajili ya watu wazima kama sisi wanaume, na tuna selo ambayo inaweza kuchukua watu 30 wanawake ambao ni watu wazima. Kwa hiyo kuna selo sita. Kwa hiyo jengo hili lina vyumba 31, lina matundu ya vyoo 15, lina mahabusu sita, lakini lina ukubwa, nimepima baada ya kupima urefu na upana, lina ukubwa wa square mita 737. Kwa hiyo mradi huu ukikamilika utakuwa na thamani ya shilingi milioni 802. Lakini serikali imetenga kwenye bajeti. Lakini fedha ambazo zimeshatolewa ziko kwenye akaunti ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara, fedha shilingi milioni 500. Lakini katika fedha hizi shilingi milioni 500, fedha ambayo inatumika na imeshatumika hadi sasa kwenye mradi huu ni shilingi milioni 366. Imetumika direct katika shughuli za ujenzi. Milioni 43 hizi zilitumika katika compensation kwa mujibu wa sheria, lakini kwenye akaunti yao ya polisi pale kwa RPC ziko fedha shilingi milioni 42.4 ambazo bado zitatumika kwa ajili ya kuendeleza mradi huu. Kwamba jengo lililotolewa kwenye mitandao likidaiwa kwamba limetumia fedha shilingi milioni 802 sio sahihi. Usahihi ni kwamba jengo hilo ambalo na serikali imeona tuje hapa tujiridhishe kwa macho linagharimu shilingi milioni 366 hadi sasa. Lakini mradi wote utakapokamilisha, estimate ya serikali ni kutumia shilingi milioni 802. Kwa hiyo tunaenda sasa kama uongozi wa mkoa, wajibu wa mkuu wa mkoa, baada ya kuwa nimeona kilichoendelea, baada ya kuwa nimepata takwimu kutoka jeshi la polisi, lakini pia na msimamizi wa mradi huu, hizi milioni 366 nitajiridhisha kupitia vyombo vyangu kwamba ni matumizi sahihi ya mradi huu hadi sasa. Nitajiridhisha, na mkuu wa mkoa anajiridhisha kupitia vyombo vyake. Ninayo TAKUKURU, ninao usalama wa taifa, lakini pale mkoani ninaye mkaguzi wa ndani. Kwa hiyo na yeye wao watanisaidia kujiridhisha na taarifa ambayo nimeipokea hapa, nimeona kwa macho yangu kama taarifa hii ni sahihi ya milioni 366, lakini mimi nina imani kwamba baada ya kujiridhisha huko ndipo sasa tunaweza hata kuishauri wizara kwamba tulivyoona mradi huu hauendi vizuri.
Au tulivyoona mradi huu unakwenda vizuri. Lakini nitajiridhisha pia sio tu kwenye matumizi ya milioni 366 hadi ilipofikia. Nitajiridhisha pia, je, tuna haja ya kuongeza milioni 300 zilizobaki? Kwa hiyo timu yangu pia itajiridhisha juu ya matumizi sahihi ya milioni 366, lakini pia timu yangu nitaweka na QS pale, mtaalamu wa majengo na ukadiriaji, ijiridhishe kwamba kwa mradi huu ulipofikia tuishauri nini Wizara ya Mambo ya Ndani. Je, walete milioni 300 au walete milioni 100 au walete milioni 50 zitatosheleza kumaliza nini mradi? Lakini kwa kuwa ilikuwa kwenye bajeti, mnaweza kuomba kwamba eneo hili kwenye mradi huu hatukuwa na component ya ujenzi wa nini, wa fence, na naibu waziri ulishauri vizuri. Lakini eneo hili pia nimewauliza, mkitaka kunywa chai polisi, maana itakuwa ni kituo kikubwa, mtaenda kunywa chai wapi? Hakuna cafeteria, hakuna kantini. Kwa hiyo tunaweza kukamilisha jengo hili kwa fedha kidogo na fedha nyingine zilizokasimiwa tukaomba mabadiliko ya bajeti zikafanya kazi ya kuimarisha miundombinu ambayo tayari imeshakasimiwa kujengwa. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo, nawashukuruni sana waandishi, endeleeni kuihabarisha jamii, endeleeni kuibua dosari mbalimbali mnazoziona ili viongozi waendelee kufuatilia.